Hatuoni ladha ya kuswali, hatuoni ladha ya dua, hatuoni ladha ya majalis. Yaani ile ladha haiko, yaani unafanya sasa imekuwa ni kama ni automatically tu hivi, unaenda unatimiza uonekane, lakini ile ladha ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijihisi mchovu, amechoka, mambo mengi yamemzonga, anamwambia nini Bilali? Ya Bilali arihna, adhin wa arihna, adhini tupate raha, tupate pumziko. Adhana inatolewa na Bilali inamfurahisha Bwana Mtume, naye anasimama na swali, hata kama ni sunna au kadha, ndiyo ilikuwa ladha yake Bwana Mtume. Ndio maana unaona usiku mzima Bwana Mtume anakesha katika sala za usiku. Sasa tunapoambiwa maimamu wetu wanaswali rakaa 1000 kwa siku, si kwa sababu eti labda ana madhambi, ni ladha ile. Anaposimama anazungumza na Mungu wake anasikia raha. Yaani kama ambavyo wewe ukijaliwa ukazungumza na mheshimiwa na mtu mtukufu unasikia raha, akakusikiliza unasikia ladha ya aina fulani. Sasa Bwana Mtume, maimamu alayhi salam wanasimama usiku, rakaa hizi ni nyingi. Akimaliza rakaa hizi anaisoma Qur'ani. Wengine walikuwa wanaihitimisha Qur'ani katika usiku, mwingine anasoma anahitimisha baada ya siku 2 au siku 3 katika maasumina alayhi salam. Na anasema kama nisingekuwa ninasimama nafanya tadabbur na taamul, naifikiria aya, najipima na mimi kutokana na maneno haya ya Mwenyezi Mungu, ningekuwa naihitimisha Qur'ani kwa usiku mmoja na zaidi ya hapo. Lakini kwa sababu akisoma neno moja au aya moja anasimama kuifikiria kwa muda mrefu, na nyingine nawaliza kwa muda mrefu. Ile yote ni ladha. Ni kwa sababu gani umeipata ladha hii? Umeipata kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama tu Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
shamba lake la mitende huko Iraki, kalima kapanda mitende, mitende imeota vizuri, iko vizuri, mashina yale yananawiri vizuri. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku anaswali rakaa 2 katika shina la mtende. Anaswali hapa, akimaliza anaenda kwenye lile shina jingine, anaswali rakaa 2, anaenda pale, yote anayamaliza. Na miche ambayo tunaambiwa alikuwa ameipanda si chini ya miche 1000. Asilimia kubwa mashamba yaliyoko Iraki ya tende ambayo ina thamani na ni nzuri na ni chakula bora, hakina madhara, ni mashamba ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuona tu mimea imenawiri vizuri, anaswali rakaa 2 kwa hakika kila mche ina baraka kubwa. Visima alivyovichimba, sababu Imamu Ali ni mtu wa kunywesha watu maji kama alivyokuwa mtoto wake Abul Fadl Abbas katika ardhi ya Karbala. Alichimba visima vingi, anaswali rakaa 2 vile vile katika visima alivyokuwa amewachimbia wananchi wa Iraq. Yote hayo ni kufanyaje? Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi kama hatuna sunna nyingi za aina hiyo, basi kwa uchache unapomaliza sala ya faradhi usiwe na haraka, pale pale ulipo mshukuru Mwenyezi Mungu, shukra lillahi mara 3, au ukienda mpaka mara 9 au mara 10, shukra lillahi mpaka mwisho anamalizia kama nilivyosema, shukra lillahi ya mujibu.
Ina baraka kubwa. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Ukizoea hii kitu hautopitwa na sala, na tena hutopitwa na sala ya jamaa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu katika dua, utakuwa unasikia ladha ya kukimbia kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu katika dua. Leo tuna dua Kumail, tunazo amali ambazo nitaelezea hapa fadhila zake kwa uchache. Unasikia ladha kuwa dua Kumail isinipite, na maneno yale tena ni maneno ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Dua tawassul isikupite. Mwezi huu mtukufu wa Rajabul Murajab tunayo dua ambayo ni mahususi katika mwezi huu, inaitwa Ummu Daud. Tutakuja kuielezea ikifika, ambayo inasomwa katika ndani ya mwezi huu siku yoyote, lakini katiliwa mkazo zaidi katika masiku meupe, yale masiku ambayo yanasisitizwa kufunga 13, 14, 15. Haya ni katika kila mwezi bila shaka, lakini katika mwezi huu msisitizo wake unakuwa ni mkubwa, na kuna dua hii inaitwa Duau Ummu Daud, ni nzuri, ina maana kubwa zito, inakatakata yote mabaya, inaruhisha yote yaliyokuwa mazuri, inakufufua upya, inakupa uhai upya. Sasa ile ladha ya kusema mimi nisikose hii dua iko katika moyo wako, iko katika dhamira yako. Sasa ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait, ni lazima tujizatiti katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mlango wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni mpana, na msisitizo ndani ya Qur'ani na maelezo ya Bwana Mtume na riwaya za maasumina katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo moja kubwa mno. Ndio maana hata ukila unasema alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kula. Unaanza na bismillah. Mimi nishaona katika maulama wetu hawa wakubwa, Mwenyezi Mungu awahifadhi maulama. Mmoja katika maulama kama raji wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, wewe kudiriki kula pamoja vyakula vya kawaida maulama wetu, lakini kila akichukua tonge ni bismillah, akimeza anasema alhamdulillah. Ndio hivyo tu. Sasa niliona labda ni siku moja, lakini kumbe ni ada yake. Tonge moja akilimeza anasema alhamdulillah. Sio ile umeyameza yote alafu mwishoni ndio anasema alhamdulillah. Mmoja akilishika na lipeleka mdomoni ni bismillah. Sasa kama amekula 5, 10, 20, bismillah ziko hivyo na alhamdulillah ziko hivyo. Na kwa sababu gani? Tunayo riwaya kila tonge ambayo haina jina la Mwenyezi Mungu, na kama unamuasi Mwenyezi Mungu, ukilimeza au ukilileta mdomoni, linamuomba Mwenyezi Mungu likwame, lisiingie katika tumbo, lisikupe afya tonge. Sasa hii ni maulama wetu wanafanya hivi. Sasa sisi wakati mwingine unaweza kaanza kabisa bismillah haipo na alhamdulillah pia nayo haipo, mwanzo wala mwisho hakuna. Ni ile ladha ile ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kila hata unapovaa nguo zako unamshukuru Mwenyezi Mungu. Wengine kila maulamaa ikiwa labda si ile, kila hatua moja anaipiga anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema alhamdulillah. Hivi ndivyo unavyodumu katika ibada na hivi ndivyo unavyoona ladha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ladha ya kuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nasi inshallah tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tudumu sana katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mengi mazuri aliyotupa. Ndio maana tunasoma katika dua ya mwezi wa Rajab ambayo inasoma kila baada ya sala, ya man arjuhu likulli wa amana sakhatahu inda ya man yu'ti al-kathira bil qalil, ya man yu'ti al-kathira bil qalil, ya man yu'ti man sa'alahu wa ya man yu'ti man lam yas'alhu
Khair kulli shay wa man lam ya'rifu
wa man lam ya'rifuhu tahannuna minhu wa rahma i'tini bimas'alati iyyaka jami'a khairi dunya wa jami'a khairi al-akhirah wasrif anni bimas'alati iyyaka jami'a sharri dunya wa sharri al-akhirah fa innahu ghayru manqusin ma a'tayt wa zidni min fadlika al-karim. Mpaka mwisho. Ya man yu'ti al-kathira bil-qalil, Mungu anayekupa wewe ni mengi mno, lakini kwake yeye ni kidogo, ni hamna chochote. Riziki aliyokupa wewe hii ni nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe jipime, wewe mwenyewe fikirie riziki hii ulioila asubuhi au usiku au mchana na aliyokupa wewe binafsi, hii kwa Mungu ni nyingi, hamna chochote. Lakini kwako umeshiba, na hapo ukiletewa nyingine wasema hapana, sitaki, nimeshiba, sili. Kwako ni nyingi. Afya aliyokupa hii kwako ni kubwa, na vinginevyo ni vingi aliyokupa, viungo hivi ni vingi. Sasa kwake yeye Mwenyezi Mungu si chochote, ni kitu kidogo sana, lakini kwako wewe ni kingi. Na hii ni wewe. Kwa maana yake binadamu wote wanapata riziki ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio wanaanza kuona ukubwa. Wanyama wote wanapata riziki ya Mwenyezi Mungu. Wadudu wote wanaowajua na wasiowajua wanapata riziki ya Mwenyezi Mungu. Mimea, kila kitu, na wanaoomba na wasioomba, wanayemjua Mwenyezi Mungu na wasiomjua Mwenyezi Mungu, wote wanapata. Sasa hapa ndio uone Mwenyezi Mungu ni mkubwa kiasi gani, na wewe si chochote. Wewe sasa hivi ukiwa na familia yako chache unashindwa kuihudumia, unalia, kuna wakati unahangaika. Lakini tizama, Mungu anawapa wote wa binadamu wote, wanyama wote huko porini, wa manyumbani, wadudu wengi wametapakaa, wengine hata hatuwajui, hata kuwaona hatujawahi kuwaona, na bado watafiti wanaendelea kuwatafuta, bado wanapata riziki ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu bado anawapa riziki kwa njia yoyote ile anayojua yeye. Angalieni katika kisa hiki kidogo tu, katika zama za Nabiullahi Suleiman alayhi salam, alipoingia katika bonde la dudu chungu sisimizi, na alipokuwa anazungumza na yule mdudu aliyowaambia wenzake, idkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junudu wa hum la yashurun, ngieni haraka. Alipomwona Nabii Suleiman anakuja na jeshi lake kubwa, jeshi lina wanyama, Lina ndege wakina Hudhud, wataalamu kabisa. Huyu mnyama ni mtaalamu, ni mjuzi wa kunusa maji yaliko na kuyaona yaliko, ni mtundu wa kukimbia huku na huku. Ndio aliyokimbia kutoka Palestina mpaka Yemen, akaenda akamchungulia mwanamke yule na akaona anaishi na vitu vingi na akaleta taarifa. Ni kisa cha Nabii Suleiman, sote tunakijua. Hudhud. Sasa Nabii Suleiman alayhi salam alipoingia katika lile bonde akiwa na jeshi kubwa namna hii, ni vumbi tu. Jeshi lina wanyama, lina tembo, lina simba, lina chui, lina binadamu, wana silaha, kisha upepo pia wanaye yeye, lina ndege. Hili ni jeshi ambalo yeye aliomba apate ufalme ambayo hatopata binadamu mwingine yoyote. Sasa ni jeshi ni kubwa sana, linatisha, sio jeshi la kibinadamu tu, binadamu na viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisimizi hawa ambao wanatembea huko chini wanaenda kutafuta riziki zao, Kiongozi wao wakamwona Sulemani na jeshi lake hili linatembea na vyenyewe ni vidudu vidogo viko ardhini tu hivi, michanga ile na vumbi na nyasi nyasi, kwa hiyo hawaonekani. Akawaamrisha wenzie, ingieni haraka katika majumba yenu, namuona Sulemani na jeshi lake atakuja kuwakanyaga kanyaga, na yeye hana habari kama anakanyaga kanyaga viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ingieni haraka. Sulemani akaisikia sauti hii. Hii pia ni muujiza, sio? Akaisikia hii sauti, fatabassama dhahika, akatabasamu anacheka baada ya kuisikia hii sauti. Akafika akamuita huyu mdudu kiongozi yule, kazungumza, miongoni ni kumwambia, kwa nini ukahisi hivyo, ukawaamrisha waingie, kwani unadhani mimi sina huruma niwakanyage? Na akamwambia, kwa sababu sisi ni wadogo wadogo hivyo unaweza ukatukanyaga bila kuhisi au kutuona. Fi mahali shahidi, sehemu ambayo nataka kuikusudia si hapa. Wakati wamesimama maeneo hayo katika lile bonde, akapita chura mkubwa tu kiasi. Alipopita pale hakuhangaika na Sulemani wala mazungumzo yao, alipitiliza moja kwa moja chura yule. Checha narukaruka, chura akaenda akaenda mpaka Nabii Sulemani alipomuona ni kama vile alimshangaza kidogo, akawa amemfuatilia kumfuatilia yule chura, akaingia katika maji, akazama katika ziwa, mto. Nabii Sulemani akawa anafikiria, vipi, kama vile Mungu anataka kumwonyesha tu kitu, ilhamu fulani au wahai kwa mtume. Baada ya muda chura yule akatoka. Sasa alipotoka sasa ndiye akamsalimia Nabii Sulemani, kwa sababu Nabii Sulemani hakuondoka pale. Alipotoka kwenye maji akamsalimia Nabii Sulemani alayhi salam. Sasa Nabii Sulemani kuitikia salamu akamuuliza, ulipita hapa ni kama vile uko serious sana, ulipita bila kusalimia, ukaingia kwenye maji, umerudi ukasalimia. Naona kama ile userious sasa hauko nao tena kama alivyokuwa mwanzo, kuna nini? Chura anamwambia, wakati nilipokupita nikaja huku na chakula nilikuwa nimekibeba katika mdomo wangu, na kuna mdudu maalumu ambaye ana kazi maalumu, yuko katika maji, katika pango kadhaa. Huyu mdudu kwa kazi aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu yuko pale, hatokagi. Riziki yake anaitegemea mimi nimpelekee.
Kwa hiyo jukumu hili ni langu la asubuhi, mchana na jioni, kubeba chakula kumpelekea huyo samaki au mdudu huyo ambaye yuko katika pango, katika maji, ambaye anakula na kazi maalum, hatokagi. Hapa maneno haya, hiwari hii ikamtoa machozi Nabiullahi Suleiman salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nataka kuonyesha nini? Riziki ya Mwenyezi Mungu viumbe vyote vinapata kwa njia anayejua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unaposema ya man yu'til kathira bil qalil, ni unatambua ukubwa na kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si dua ndogo, sio dua ya kuibeza, sio dua inasomwa unaweza kuona ni kawaida tu. Ni dua ya kuomba fadhila na dua ya kuomba riziki, ni dua ya kuomba mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Ya man arjuhu likulli khair, ewe ambaye nakutarajia kwa mambo yote ya kheri kwako. Na alhamdulillah imetafsiriwa muda mrefu sana na ziko karatasi zake za kutafsiriwa, na aliyetafsiri hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amlipe mema kwa tafsiri hiyo.
Inshallah.
Kama sijakosea, sina uhakika sana, kama sijasahau, aliyetafsiri nadhani ni Sheikh Abu Ayman. Hisia zangu zinanijia hivyo, na najua, lakini na hisia zinanijia hivyo kama ni Sheikh Abu Ayman wakati huo. Kwa hiyo hizi zinatolewa kwa photocopy, zinaendelea. Na tumshukuru Alhaji pia ambaye mara nyingi Haji Gulam kile inapofika mwezi wa Rajab anazitoa fotokopi nyingi na kuzigawa maeneo tofauti tofauti. Isomeni ya man arjuhu likulli khair wa amana sahatahu inda kulli shar. Wa amana, amana ni ile ambaye ananipa amani na utulivu kwa shari, kwa matatizo, kwa misukosuko iliyoko duniani. Ndiye ananipa utulivu, ananipa amani, ananikinga na yote haya. Kisha unaendelea. Ni dua moja kubwa mno. Sasa ndugu zangu, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tudumu, mwezi huu ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko katika mwezi huu wa Rajab. Tulizungumza wakati ule na sasa hivi nayarudia rudia hivyo hivyo. Nimesimamisha darsa kwa ajili ya kugusia tu hii Lailatul Raghaib ambayo leo tunafanya amali zetu, ambazo usiku ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu kirudia tena hadithi zetu ambazo zipo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema inna Rajaba shahrullah alazim la yuqaribuhu shahr min ash-shuhur hurmatan wa fadlan wal qitalu ma'al kuffar fihi haramun. Ala inna Rajab shahrullah wa Sha'ban shahri wa Ramadan shahri ummati. Ala faman sama min Rajab yawman istawjaba ridwanullahi al-akbar wabtu'ida anhu ghadabullah wa ughliqa anhu babu min abwabin nar. Akisema Rajab ni mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur, utukufu wake, fadhila zake hazikaribiwi na mwezi wowote katika miezi.
Hurmatan wa fadhilan, kwa utukufu na kwa fadhila, mwezi wa Rajabul Murajjab. Walqitalu ma'al kufaru fihi haramun, kupambana kupigana vita na makafiri katika mwezi huu ni haramu. Ala inna Rajabu shahrullah, tambueni mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Wa Ramadhanu shahri ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Ala faman sama min Rajabu yawman istawjaba ridwanullah al-akbar, mwenye natambueni mwenye kufunga siku moja katika mwezi huu wa Rajab atakuwa amepata radhi. Ni wajibu kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtuida anhu ghadabullah, na anakuwa amewekwa mbali na ghadhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu. Inapoza hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi na makosa tuliyokuwa nayo. Wa ughliqa anhu babun min abwab an-nar, na inafungwa milango miongoni mwa milango ya moto inafungwa. Unapata radhi na milango ya moto inafungwa kwa kufunga tu siku moja, kwa kutambua fadhila na utukufu wa mwezi huu. Na Imam Jafar As-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi vile vile akasema, man sama yawman min Rajab tabaadat anhu an-nar masiru sana wa man sama thalathati ayyam wajabat lahu aljanna. Mwenye kufunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab, moto wa Mwenyezi Mungu unawekwa mbali na yeye kwa masafa ya mwaka mzima. Yaani moto unawekwa mbali kwa mwendo wa masafa ya mwaka mzima. Mwendo gani? Hii ni nakira, si maarifa, ni nakira. Mwendo wa aina yoyote ile. Kija nakira inakusanya kila kitu. Huo umetembea kwa miguu, huo umetembea na baiskeli, umetembea na pikipiki, umetembea na gari, umetembea na ndege, utembee na chombo chochote chenye kwenda kasi, ni mwaka mzima. Sijui utafika wapi. Chukua usafiri ambao tunauamini wa ndege, alafu utembee kwa mwaka mzima, itakufikisha wapi? Si utaizunguka dunia yote, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Moto unakuwa mbali kiasi hicho. Ndio hapo akakwambia la yasmauna fiha, kuna aya hasisaha.
Laghwan wala
Hasisa
Naam,
la yasmauna fiha la yasmauna fiha laghwan wala Ithaba kuna hii nyingine pia hasisa
wasaidizi wako wapi? Hiyo inaingia, lakini iko
hasisan wala najwa.
kitu kama hicho pia. Hasisa, kuna kitu
Hasisa.
yani, ala kule hali ni kuwa hutohisi chochote. Kuna mtu unaweza ukawekwa mbali na moto, lakini unaupita hapo karibu, kuna lile joto lake lile unalihisi, unalisikia, au harufu ya ule moto unausikia. Hii masafa ni marefu mno ya safari ya mwaka mzima. Hata ukitembea na gari ya kawaida tu masafa ya mwaka mzima unatembeaga wewe usimami usiku na mchana, ina mafuta unaendaga tu, haiharibiki. Mwaka mzima utafika wapi? Kwa usafiri wa kawaida tu.
Msalie Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaani ni kuwa moto na mgurumo, la yasma, hawatosikia huu moto na mgurumo mkali sana. Zamani tulikuwa tunaambiwa tushikilie masikio hivyo, utasikia zizi, ile zizi ndio moto wa Jahannam. Sijui watoto kama wamepitia mambo
Hawajapitia sasa hivi.
hawajapitia. Sisi tulikuwa tunapitia, ukitishwa waambiwa shikilia masikio, na kweli na mgurumo. Sasa waambiwa huo ndio mgurumo wa Jahannam, unaogopa kabisa. Vitu vya kale ndio tunawaambia vijana hawa na watoto wakae na mabibi na mababu. Siku hizi nayo mabibi na mababu wako na majukumu chungu mzima, lakini bado tupo, tufuate mpatepate ya zamani kidogo, yalikuwa na mafunzo. Sasa la yasmauna, wewe hutosikia ule ukelele, na maana uko mbali mno, kwa kufunga tu siku moja au siku mbili katika mwezi huu. Hizi riwaya tulisoma siku za kwanza, lakini tunazirudia ili tufike. Na Imam Jafar Sadiq vile vile akasema Rajabu shaharu, akasema Rajabu naharun fil janna ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal man sama yawman min Rajab saqahu Allahu azza wa jalla min dhalika an-nahar.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema mwezi huu wa Rajab ni mto, huu mwezi ni mto ulioko peponi. Ashaddu bayadan min al-laban, ni mweupe zaidi ya maziwa, sio maziwa yaliyochanganywa changanywa, maziwa yale mwenyewe ya ngamia yanavyomeremeta, ni mweupe unang'aa, ni mzuri. Wa ahla min al-asal, na maji yake ni matamu zaidi ya asali. Ni mto lakini mtamu. Sasa unaenda baharini ni maji, hebu yaguse kama utayanywa, unaogelea huku umefunga mdomo, na maji mengine yote, lakini haya unaambiwa ni matamu zaidi ya asali. Man sama yawman min Rajab, mwenye kufunga siku moja katika mwezi huu wa Rajab, saqahu Allahu azza wa jalla min dhalika an-nahar. Ukafunga siku moja, Mwenyezi Mungu atakunywesha maji yanayotokana na mto huu wa Rajab siku ya Kiyama. Hizi ni fadhila. Na kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rajab shahru liistighfari li ummati, Rajabu ni mwezi wa kuomba msamaha kwa umma wangu. Kama vile anatuzindua sasa, ina fadhila kubwa namna hii, unawekwa mbali na moto wa Jahannam kwa masafa marefu haya kwa kufunga siku moja. Na tulizungumza siku ya kwanza, kufunga siku ya pili na nini, ya tatu mpaka mwisho na nini. Yaani wewe hutoguswa na jambo lolote. Na riwaya zingine zinaeleza hawa ndio katika Rajab, na tulizungumza wao hawatosimama hata katika uwanja ule, wataingia mara moja, na maana hawatopata tabu ya aina yoyote siku ya Kiyama. Na riwaya tutakaisoma katika usiku huu wa leo, Lailatul Raghaib, itatuonyesha hili nalolisema kwa ufupi. Sasa Bwana Mtume anasema Rajab ni mwezi wa kuomba msamaha kwa umma wangu, si mwezi wa vita, sio mwezi wa malumbano, sio mwezi wa kadha, ni mwezi wa kuomba msamaha kwa umma wangu. Shahru listighfari li ummati Faakthiru fihi al-istighfar, zidisheni kuomba msamaha katika mwezi huu. Kila saa astaghfirullah, astaghfirullah. Ni mwezi wa toba, ni mwezi wa Mungu, wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusighafilike, tunayo madhambi. Miezi mingine kuoshwa, kusafishwa ni kazi, ni ngumu. Miezi mingine inahitaji ikhlasi ya hali ya juu sana katika kujisafisha kwake. Kuna miezi kujisafisha kwetu ni rahisi sana kwa madhambi, na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki wala hapendi kumwadhibu mja wake. Mungu hapendi kumwadhibu binadamu. Binadamu ni mtukufu sana hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anasema wala kad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu. Mungu amemtukuza, amekupa heshima ya hali ya juu. Anayekuheshimu hawezi akakuadhibu, hawezi akakutesa. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa utukufu mkubwa sana sisi wanadamu, hapendi kutuadhibu. Ndio maana ametuwekea vituo vya toba, ametuwekea stendi nyingi za kutubia kwake, mpaka bado unakata roho huko katika sakarati mauti, bado mlango wa toba uko wazi. Sio tu unakata roho, hata umeshakata roho huko kaburini, bado Mwenyezi Mungu mlango wa kukuombea msamaha bado uko wazi, uko kaburini unaombewa msamaha na walioko hai, watoto, waumini, jamaa zako bado wanakuombea, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu, uko kaburini bado na bado Mungu anakusamehe. Bado sadaka anaitoa aliyokuwa hai, kama mtoto, jamaa, rafiki anakutolea sadaka, Mungu anakusamehe huko kaburini. Haya ni mapenzi ya kipekee, ili ujue Mungu hataki wala hapendi kutuadhibu. Na ndio maana kuna riwaya nyingi zinasema moto unaingia kwa kutaka wewe, unamlazimisha Mungu uingie, lakini pepo ni nyepesi. Bado tu, na riwaya mara nyingi tunazitaja, jeneza lako tu likashuhudiwa na watu wakalibeba, watu wanayekusifu, wanayekutaja vizuri, wanayekuombea vizuri, wakafika 40, Mungu anakusamehe. Sasa ukisoma riwaya kama hizi, na Bwana Mtume akatuambia tajeni mazuri yake tu, iskuru mahasina mautaku, tajeni mazuri mazuri yake tu, yale mazuri mazuri mengi mnayataja, Mungu anamsamehe. Mungu anasema kwa sababu waja wangu wamekutaja mazuri, japokuwa naye mabaya, basi haya mabaya mimi najua. Yaani kama vile anasema nayafumbia macho. Si hata kwenye maisha yetu si tunayo haya. Mtu mwema amefanya makosa, unaweza kuyafumbia macho. Sasa Mungu hii anataka kutuadhibu kweli au la? Asingetuletea yote haya ya kuingia peponi. Pepo ya Mungu ni rahisi mno, usikate tamaa. Ndio maana akasema la taqnutu min rahmati, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na hakika wenye kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu ni makafiri. Yule kafiri ndiye anakata tamaa. Wewe pamoja na madhambi yako yote na nini, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kukuokoa kwa jambo dogo tu. Hatujaona wangapi waovu wameishi maovu uovu, kumlisha paka tu chakula, kumpa tonge tu mbwa, ikamuingiza katika pepo. Hizi hadithi tunazo nyingi za aina hii,
Zipo.
nyingi, hata Abasi anazijua. Naweza kumwambia asome kwa Kiarabu ataisoma. Ziko bila shaka, ndio, sio kuzidisha kufanya maovu, sio kwenda katika maovu, lakini la kibinadamu, kullu ibn adam khata'u wa khairu khata'in tawabin.
Tawabin.
Makosa yapo, kuteleza kupo, an-nafsi la amaratu bisuu ipo, sheitani yupo, lakini Mungu ameweka hii. Sasa Bwana Mtume anasema Faakthiru fihi listighfar, zidisheni sana kuomba msamaha. Fa innahu ghafurur rahim, hakika yeye ni ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kisha akaendelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa yusamma Rajab la asab lianna rahmatan ala ummati tusabbu sabban fihi fastakthiru min qawli astaghfirullah wa as'aluhu at-tauba. Allahu akbar. Anamalizia Bwana Mtume kwa kusema unaitwa mwezi huu kwa jina la mwezi wa Rajab kwa sababu gani? Lianna rahmatan ala ummati tusabba au tusab sabban fihi, kwa sababu rahma, huruma ya Mwenyezi Mungu na rehema zake zinamiminwa kwa wingi kwa waja wake, anazimimina hizo rahma, na binadamu anaishi kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Na sisi katika dua tunaomba, mara nyingi tunaomba katika kipande cha dua, mara nyingi Sheikh Hassan anapenda kuisoma katika sala kwenye kunuti kafupi, ikiwa na maana ya kuwa e Mwenyezi Mungu, usinihesabu kwa uadilifu wako, unihesabu kwa rahma au kwa lutfu yako. Yani rehma ya Mungu itangulie. Sisi sote tunaishi kwa ajili ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana unapoanza dua Kumail unaanza na Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay. Unafungua mlango huu. Na maneno mengine, Allahumma illa ma akun an ablugha rahmatak farahmatuka ahlun an tablughani wa tasa'ani li'annaha wasa'at kulla shay.
Farahmata was
Allahu akbar. Mungu, ikiwa mimi kwa mapungufu yangu siwezi kuzifikia rehema zako, huruma yako siwezi kuifikia, lakini natambua rehema yako imeenea, itanifikia hata hapa niliko, pamoja na maasi yangu itanifikia hapa niliko. Hivi ndivyo tunavyomuomba Mwenyezi Mungu. Sasa anasema rahma za Mwenyezi Mungu zinamiminwa sabban, yani kama vile matone ya mvua. Ikishuka mvua matone, sidhani kama kuna mtu anasema anayakwepa matone ya mvua. Utoke mvua inanyesha alafu huo unapiga kona, huo unajua sana kupiga chenga, unaenda hivi unahepa matone ya mvua yasikushike. Inawezekana? Hamna. Sasa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata uwe mchezaji mzuri namna gani kama kina Pacome, huwezi kupiga chenga kwa Simba hata hamna, lakini ndio hivi ndivyo ilivyo. Sasa zidisheni sana kusema astaghfirullah wa asaluhu at-tauba.
tauba.
Inshallah cha niachie katika, kuna riwaya zingine nyingi zinaendelea, lakini niache hizo kwa sababu ya muda wetu unakwenda. Na riwaya zingine ziko nyingi, na alhamdulillah pia nawashukuru vijana, baadhi ya maustadhi wanaandika andika kwenye magrupu za fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab, zisomeni, zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, someni uone utukufu wa huu mwezi ni mkubwa mno. Wingu lake limetanda la huruma ya Mwenyezi Mungu, la kusafishwa. Astaghfirullah yako Mungu anaipokea, toba yako Mungu anaipokea, ibada yako Mungu anaipokea. Mungu ni rahimu kwa waja wake. Hasira ya Mwenyezi Mungu inakuja mwisho sana. Sisi tunaambiwa rahma ya Mwenyezi Mungu inachukua 99% na ghadhabu yake ndio 1%.
Na hii aliyotupa hapa si ziko 99. Hapa duniani ni moja tu, zingine zote atazitumia baada ya kufa kwako. Hiyo ni riwaya, ni hadithi ya Bwana Mtume. Sasa ikiwa sisi tunaishi hivi kwa moja tu, tunacheka, tunafurahi, tunaruka, unaasi bado unafurahi, bado Mungu anakubembeleza. Moja tu. Je, ya akhera itakuwaje? Sitakuwa ni raha kabisa. Hii inatupa moyo au itupi moyo jamani? Sasa ikiwa inatupa moyo, kwa nini tusionyeshe mapenzi yetu kumpenda Mwenyezi Mungu? Na kwa nini tusionyeshe mapenzi yetu ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na kuwapenda Ahlul Bait alayhi salam, na kuupenda Uislamu wetu kwa ujumla? Ikiwa tu duniani tunaishi na hii hadithi ya Bwana Mtume, tunaishi na rahma moja tu ya Mwenyezi Mungu aliyeleta katika dunia hii. Tunakula, tunakunywa, tunavaa, tunasherehekea, na hata ukiambiwa ufe sasa hivi hutaki. Kwa moja tu, ukiambiwa sasa hivi bwana basi ondoka kwenye hii dunia. Asia basi, yani anasema basi ondoka katika hii dunia. Sasa unasema hii biriani ya Ijumaa niiache, hizi sherehe niziache, furaha hii niiache, nimwache fulani, nimwache fulani. Binadamu mwenzako tu, wakati mwingine mnabishana mpaka hata muelewani, naweza hata mkagombana kwa mabishano. Lakini nasema sasa nimwache fulani, hapana, naomba Mwenyezi Mungu niache. Kwa moja tu. Lakini zilizobaki zile 99 zile unazikuta baada ya roho kuchukuliwa. Sasa zikija hizi nyingi namna hii, utakuwaje kaburini mwako wewe? Sasa hata ukiambiwa rudi duniani, unasema hapana, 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 sirudi kabisa. Huko siku ya Kiyama unaambiwa pepo yako hii hapo, unaambiwa haya, sasa hebu fuata ile nyumba yako uliokuwa unaishi nayo duniani, mara umeme unakatika, mara hivi. Sasa unaambiwa haya, rudi kule, uchagua. Unaona pepo ni kubwa. Hapa tunalumbana humu kwa sababu ya mke mmoja, wawili, watatu, hauna amani, unatafuta hela ili uoe ufanye hivi. Sasa kule wanaletewa wanawake wa peponi, sasa ni warembo mno. Kile unavyofikiria umbo ndilo linavyokuwa. Si hapa macho uinamishi macho, si duniani hapa si uinamishi macho, unasikia raha unapoona ni zina, wanawake ni zina. Unapowaona hivi unakodoa macho, unaona naenda kupitia karibu jasho pia na liko, lakini bado macho yako haya. Sasa wale ni wapeponi sasa, alafu waambiwe Mzee Sefu sasa waache hawa warudi duniani kule, ukapambane na wale waliokuwa unawaangalia, utarudi? Thubutu, huwezi.
Hamna hata atakayetia tena.
Sasa kule ni 99 hawa ni 99, ile sasa ile yote ndio inaletwa huko, utaishije? Hapa tu tunakula, tunachinja mbuzi, tunakula mikate, unasikia raha kabisa, unasema alhamdulillah. Ukipata na biriani ya Ijumaa ya siku ya Idi ndio unasikia, unaona kabisa dunia yote ni yangu. Sasa kule unaletewa hayo, ndugu zangu, ni makubwa. Ndio maana waambiwa macho hajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia wala kwenye moyo hujawahi kuwaza. Kwanza wanawake sio mmoja, sio wawili. Mmoja unaambiwa nikaribia kwa mume mmoja, wanawake wa peponi sio chini ya 70.
Kwa mume mmoja.
Mume mmoja ndio. Alhamisi ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajabul Murajab ambayo inaitwa Lailatu Ar-Raghaib. Ar-Raghaib ni usiku kwenye Kiswahili nilikuwa nimeona imetafsiriwa, mtu ameandika ni usiku wa matakwa, si ndio?
Unaweza ukatafsiri ni usiku wa matakwa, unaweza ukatafsiri ni usiku wa mapenzi. Araghaib maana yake ni mapenzi.
Min ar-raghaba.
Mina raghaba, si ndio mapenzi? Au maana yake ni si ndio mapenzi? Usiku wa mapenzi. Unaweza ukatafsiri ni usiku wa kujipendekeza.
Inaleta maana, kujipendekeza kwa Mola.
Atakuwa mapenzi kwa mapenzi kwa Bwana Mtume, mapenzi kwa Ahlulbayt, bado zote zina maana, lakini bado usiku wa matakwa, usiku wa kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, Araghaib. Hata Kiswahili pia mara nyingine inatumika kwa Waswahili, hasa anasema huyu ana raghaba sana. Sinatumika pia kwa Kiswahili kwa wale Waswahili wa Kongwe, anasema huyu ana raghaba sana, mapenzi sana. Ni usiku wa kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu vile vile. Usiku huu tunazo riwaya ambazo zinathibitisha usiku huu. Ndio kuna wenzetu ambao hawakubaliani na hadithi hizi, wanasema ni bid'a, ni uzushi, hazijadhibiti, ni hadithi maudhui. Lakini kwa sisi hatuachi chochote, ili mradi si cha kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwetu sisi riwaya zipo zinataja hiyo, na kwa sababu ni tamu, ni nzuri, ni usiku wa kujipendekeza, ni usiku wa furaha, ni usiku wa matakwa, ni lazima tuutumie. Riwaya inazungumza hivi, niisome tu haraka haraka. Inatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maelezo yanaanza: wa'lamu anna awwalu layla min layali aljumaa min Rajab tusamma laila ar-raghaib. Utambue na mfahamu kwa hakika usiku wa kwanza wa Aljumaa inaitwa ni usiku wa ar-raghaib, wa matakwa ya kujipendekeza, ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku ambaye ni leo. Wa fiha amalun ma'thur 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndani ya usiku huu kuna matendo ya kufanywa ambayo yameelezwa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhu fadlin kathirin, matendo hayo, amali hizo zina fadhila kubwa sana. Kwa ufupi, acha nirukeruke, na inasema atasemehewa madhambi yake mengi sana. Wa annahu idha kana awwal laila nuzulihi ila qabri, na haswa pale atakapokuwa siku ya kwanza anaingizwa katika kaburi lake. Nini nimerukaruka toban. Atakapokuwa anaingizwa katika kaburi lake, ba'atha Allahu ilayhi thawaba hadhihi as-salat fi ahsani sura. Imechukuliwa roho, imeingizwa kwenye kaburi lako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazileta thawabu za sala hii katika sura iliyokuwa nzuri. Biwajhin talaq, sura ni nzuri ya hii thawabu, na itakuja katika uso mzuri wenye kumeremeta ukiwa kaburini, ambayo ni nyumba ya giza, inatisha, ina mgurumo, ina munkar, Na Nakir na Munkar wa Nakiri peke yake tu wanakutisha. Yaani kama mtu na madhambi wanatisha, kwa sababu anakuja malaika katika umbo lake, si binadamu wa kawaida, anakuja katika umbo lake. Sasa hii sala inakuijia katika sura nzuri na inakuijia katika uso mzuri ambayo si wa hasira, uso uliojaa tabasamu. Walisanu dhalak, na itakuja katika ulimi mzuri, yani inazungumza maneno mazuri yenye kukufariji, yenye kukupa furaha. Fayaqulu, itasema ya habibi, ewe habibi wangu, ewe rafiki yangu, abshiru faqad najaut min kulli shidda, nakupa habari na kubashiria kuwa wewe sasa umepona na shida zote. Umeona, anakuja katika sura nzuri, uso mzuri na maneno mazuri. Miongoni mwa maneno hayo yanakwambia, ewe rafiki yangu, ukiwa kaburini huna chochote ndugu yangu, umebaki mwenyewe. Inakwambia, ewe rafiki yangu, faqad najauta min kulli shidda, hakika umepona, umeokoka na shida zote, kwa maana nimekuja kukuokoa na shida zote. Fayaqulu, huyu binadamu aliolala katika mwanaandani yule atasema, mana anta, wewe ni nani? Wakati nilishakata tamaa, mambo yote nimekata tamaa, niko mwenyewe, ni mpweke na nini, sio? Atamwambia wewe ni nani? Kisha atamwambia fama raaitu ahsana wajhan minka, na sijawahi kuona toka nimeingia huku kaburini au hata duniani kiumbe chenye sura nzuri kama wewe, na una nifariji kwa uzuri namna hii. Wala sami'tu kalaman ahla min kalamika, na pia sijawahi kusikia maneno mazuri kwa kiumbe yoyote kama sijawahi kusikia maneno mazuri kutoka kwa kiumbe yoyote kama ninavyosikia maneno kutoka kwako. Maneno yako ni ahla. Hata riwaya hapo imeandikwa ahla, yani ahla ni umeikuza kabisa, yani ni matamu, ni mazuri zaidi na zaidi. Wala shamamtu raihatan atyaba min raihatika, na wala sijawahi kusikia au kunusa harufu nzuri kwa viumbe duniani na hapa, harufu nzuri kama ninavyoinusa kwako. Fayaqulu, itasema sasa hii thawabu ambayo imekuja katika umbo la aina hii, sio? Itamwambia ya habibi, ewe rafiki yangu. Anaongea vizuri kwa kukubembeleza, inakulewaza, inakupa matumaini. Ana thawabu tilka sala, salieni Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Ana thawabu tilka sala allati sallaitaha lailatu kadha fi baladati kadha fi shahri kadha fi sanati kadha. Tamwambia mimi, ewe rafiki yangu, mimi ni ile sala ulioiswali katika usiku ule, katika mji ule, katika sehemu ile, katika mwaka ule. Itakutajia. Na kama una tabia ya kuiswali, na naamini sijui na sisi tuna miaka kadhaa toka tumeanzaga kuiswali. Sawa, kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna, na hisi hivyo. Haruna kama ilikuwepo zamani?
Ni kweli.
Zamani kabisa ilikuwepo?
Hakuwepo.
Haikuwepo. Tulianza nadhani miaka mingi sasa,
Kama miaka 15.
Nadhani tumeianza rasmi 2008 kama sikosei.
Miaka 18.
2008. Kabla hajafariki marehemu Sheikh Ghulam. Kwa sababu mimi nimekuja kuwa pale rasmi 2007. Nadhani 2008 tulianza kuiswali, hatujawahi kuiacha. Sasa kama thawabu hii itatutajia hivyo jamani, kaburini miaka yote hii tutaenda motoni jamani? Jamani, hii sinatupa moyo mzuri jamani.
Alhamdulillah.
Msalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na kwa sababu tumesema Mungu mwenyewe anatutaka tuende peponi, Mungu anafungua milango ya kutaka kutusamehe. Sisi ni kujibidisha bidisha tu. Sasa toka tumeanza kuiswali rasmi vizuri, hatujawahi kuiacha toka 2008 mpaka leo tuko 2026, na huenda inshallah Mungu atatujalia usiku wa leo tutaiswali. Mungu atupe afya na nguvu hii na moyo huu ili tuingie usiku huu na tuumalize salama mwezi mtukufu wa Rajabu inshallah, na miezi mingine na umri na umri na umri uendelee.
Amin.
Lakini ni miaka si ni mingi. Sasa itakutajia hivyo, mimi ni sala ile uliiswali katika sehemu fulani, katika usiku ule, katika mji fulani, kadha kadha, atakutajia. Kisha anasema jiitu laila liaqdhi haqqak, nimekuja katika usiku huu ili nikukidhie haja zako, nikutimizie haja zako, nikusaidie haja zako. Yaani imeletwa kwa lengo hilo tu, kuja kukusaidia katika usiku huo. Ndio maana kule mbele tulisema dajauta faqad najaut min kulli shidda, nimekuja kukusaidia, nimekuja kukukidia haja zako. Wa anisu wahdataka, na nimekuja kukutoa katika upweke uliokuwa nao, nimekuja kukulewaza. Yaani ni mpweke kaburini, sio mwenyewe, nimekuja kukulewaza upweke huu, usiwe mpweke. Wa arfa anka wahshatak, na nimekuja kukuondolea. Alwahsha ni yule wahsha, ni uoga, hofu, si ndio? Ukiwa kaburini pale, yule ngurumo si mchezo. Juu tani kadhaa zimekulalia pale za mchanga, maana ndani ndio hiyo umebanwa na binadamu kule unakuwa hai, uko hai, sio? Binadamu tunasema ana mwanzo lakini hana mwisho. Ukishaumbwa hautokaa ufe, haufi tena. Binadamu hafi tena. Yaani unabaki tu ni unahama tu. Ni njia tu za kuhama. Ulipokuwa mbegu katika mgongo wa baba yako na mama yako, ulikuwa ni mbegu. Ukatoka pale, ukatoka kwenye mgongo wa baba ukaingia katika tumbo la mama. Ukatengeneza, ukawa ni kiumbe huyu. Ukakaa kwenye tumbo miezi kadhaa, Mungu akakutoa pale. Miezi kadhaa kule ni kama vile miaka kadhaa kwa kiumbe kilichoko tumboni, sio michache. Ukatoka kwenye tumbo la mama ukaja katika mgongo wa ardhi, ni wewe tu. Unatoka hapo unaenda katika tumbo la ardhi, ni wewe tu, uhami. Unatoka pale unaenda katika barzakh, unatoka pale unaenda katika kufufuliwa. Na kila unapoenda mbele ndio maisha yanakuwa magumu zaidi. Ulipokuwa mbegu ulikuwa wala huhisi chochote. Unapokuwa tumboni mwa mama, wakati unavyozidi kukua na ndivyo maisha yanavyokuwa mazito.
Mama akikosa chakula kidogo, hata mtoto tumboni anaathirika, unaumia. Unapokuja duniani hata hapa ndio unapambana na jua na baridi na vitu kama hivyo, ni maisha. Unapoenda kaburini, kwa hiyo kila unapozidi kwenda mbele ndivyo unapokuwa unaenda katika shida zaidi. Sasa hii sala inakwambia mimi nimekuja kukuondoa katika hofu. Unatetemeka hapa uko mwenyewe, nimekuja kukuondoa katika hii. Fa idha nufikha fi suri dhalaltu fi arsati alqiyama ala ra'sika, itakuwa na wewe mpaka hata siku itakapopigwa ile parapanda ulokelele, watu wanatoka katika makaburi yao. Wa akhrajatil ardu qalaha wa qala al-insanu idha zulzilatil ardu zilzalaha, ile mtetemeko wa ardhi, ardhi inabinuliwa binuliwa, inatema, inatapika, viumbe vinatoka, mnaenda kusimama katika uwanja wa Mwenyezi Mungu. Anasema hii sala mimi nitakufunika kwa kivuli ile. Watu wanaumia na jua, wanaumia na joto la siku ya Kiyama, mimi nitakuwa nimekufunika. Fafrah, anakuambia sasa furahi. Fa innaka lan ta'damul khairi abada, lan, hautoikosa kheri milele. Nakwambia furahi. Fa innaka, tumekuja taukidi hapo, fa ile na inna, furahi. Na kabla ya hapo amekwambia fafrah, tena filo amri, fafrah, furahi. Kwa sababu gani? Fa innaka lan ta'dimul khairi abada, hautoepuka na kheri milele. Kheri hazitokuwa mbali na wewe. Na maana wewe ni mtu wa kheri saa zote mpaka unaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fadhila ya hii sala.